Kucheza mchezo wa pili katika dimba hili la Azam Complex hapa cha bila shaka au kupata matokeo ambayo yatawafanya wawe bora katika aggregate. Na ni timu mbili za Tanzania ambazo zinashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Unazungumzia Azam FC ambaye ni Gasim Madir Dehia, huyu anatokea Sudani Kusini. Waamuzi wote wanatoka, na nikufahamisha tu kwamba Horseed si timu nyepesi sana, ni timu ya zamani kidogo, ikianzishwa mwaka 1971 na ni mabingwa mara 8 wa ligi kuu ya Somalia 74, 77, 78, 79. Kikosi Azam FC Salim Abubakar Salim wakiwa ni wageni wa mchezo, wakiwa na Ibrahim Mohamed uwanjani. Chicken Man George Lwanda Mina Big GL kocha wa Azam FC, kuwa na mashabiki kama ambavyo timu nyingine zikicheza. Kandanda imeshaanza. Assalamu alaikum Azam FC, assalamu alaikum Horseed Sports Club kutoka Somalia, assalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima. Utakuwa nami Baraka Mpenja katika dakika 90 za mchezo huu. Anayeshinda kwa aggregate nzuri anakwenda raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ameshatoa kabumbu ile Ibrahim Mohamed, Ibrahim Nura akifunga kwa upande wa Horseed. Kuna fupi sasa, Niko Dada, Niko naweka cross ndani kule, anaikosa ile, bado kuna boli lile, anajaribu kuchekecha pale, chekecha itakaa vizuri, ameshotoa nje, alichekecha ikakaa, akachekecha tena, akamweka tobo ile. Bruce Kangwa Barus, oh, tobo ataweza kufika. Wadada Niko cross akilo Wadada weka cross na kwenda kwa goalkeeper Abdurrahman Jar. Yule ni Sospeter Bajana yule. Yes, Sospeter Bajana inaweka nzuri sasa kumtafuta Rogers. Wewe afanale jipimia pale Rogers Kola. Maridadi kweli kweli. Alimpoteza goalkeeper Abdurrahman Jama. Akainyunyiza ndani kule, lakini off target kwa Rombo ni mazito kwake. Hebu tutazame, alienda kukanyaga vibaya pale Sospeter Bajana, kocha wa kikosi cha kwenye njia. Usharusha haraka Horseed Farhan Ahmed cheza kwa goalkeeper Matias Chigonya, inapenyezwa sasa Ismail Aziz, mwamuzi anasema yuko onside. Ismail Aziz weka cross kumtafuta katika njia na utoa nje. Ali Ahmed Ade kona. Idinado weka kona ndani kule. Daniel Amo shindwa kufanya vitu, lakini mwekezo upande wa Azam FC. Dakika Ibrahim Nur weka kona nzuri. Cheza Salma Abubakar, Omari Kale anatafutwa sasa. Yoshua Oyo yena wadada. Yoshua ameshachukua boli, refa anasema
Go forward, eh? Go forward! Go forward again! Go forward!
Ibrahim anapoteza boli. Rogers Kola amechezewa ndivyo sivyo eneo lile, na referee ameona. Salum Abubakar Lusaya anajaribu kumtafuta Idi Nado, ayupo katika eneo sasa. Ni Bruce Kangwa Marus. Kangwa anamwekea pembeni Idi Nado, ndo ameshafika sasa. Idi Naldo, njia iko wapi? Anza pasi nyuma, Salma Abubakar weka laini nzuri sasa kumtafuta Pokatema, ametema ndani kule. Abdul Rahman Jama wadada anawekea Sospeter pasi nzuri sasa. Katema ameshajitangulizia mali ile na yeye na Kare sasa. Katema anaonesha cheche na ana mind kweli kweli. Katema kwamba vipi, ilikuwa ni fair challenge, kwa nini wafao bwana? Hata hivyo ana cool down, ana cool down, maana kalipata moto kweli kweli yeye na Omari Kale. Anatoa nje Sospeter ni kona. Ibrahim Nur
Forward, Jordan! Well done, corner!
Anajaribu kutema cheche pale, imefanikiwa. Sospita weka pasi tamu kweli kweli. Idi Nado ameondoka na mali sasa. Lentu anasema ni offside. Ayman ama kona sasa, inawekwa kona ya kukata ile. Sure Boy Bajana Sospita. Bajana Sospita amechezewa fawa, amechumpa chini pale. Refa anasema sasa hii ni free kick. Anapiga nani? Idi Nado nje, alicheza foul. Ibrahim Nur weka pasi ndefu kumtafuta Shakunda, ni foul. Njia ipo Shakunda, ngome imekataliwa sasa, wamepoteza mali ile sasa. Sospita Bajana anaokea Salma Abubakar, anampenyezea Ismail Azizi Kada. Hii ni hatari, Ismail Aziz, kitu ndani ya kamba. Ismail Aziz Kada, jezi nambari 1 11 mgongoni, anaweka bao tamu kutokana na pasi nzuri sana, pasi ya viwango, pasi ice cream. Tazama thamani ya pasi na mkuta Ismail Aziz, amemtafuta goalkeeper Abdirahman Jama, akadive na kudaka panzi, hakuna cha kufanya kwake, mpira ndani ya kamba. Wakati huo Rastaman Omari Kale alikuwa anapepea tu akishuhudia nini kitatokea.
Forward, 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 forward.
Farhani sasa, Farhan anapunguza, anaweka pasi, hakuna mtu. Idi Nado akienda kuzungumza na referee,
Come five, five, five. Five. Five, five. Well done, Kola. Katema. In the wall, corner in the middle. Hey.
yupo Nado amelala chini, weka godoro pale. Tunayo nafasi ya kona. Ibrahim Nur mara hii amepiga nje na Matias Chigonya alikuwa amedive kuhakikisha boli alienda katika nafasi sasa hiyo. Wadada anajaribu kuweka ndani kule, ngome inakataliwa vizuri kabisa. Muumini Nzuri amepoteza. Dakika 45 zimekamilika, mchezo wa mkondo wa kwanza na aggregate ni 1-4. Azam akiwa na mabao manne. Tobo alipigwa Bruce Kangwa Marus alikubali. Sure Boy Mido Kisheti alicontrol ball kama na mungunya mungunya hivi ice cream maridadi kweli kweli. Sure Boy akajaribu kugeuka kuangalia vitu vinakwendaje. Mido Kisheti, Mido Bamia Poka Tema naye akajaribu kutema cheche, na hapa ni Bajana Sospita, lakini vijana wa Horseed nao walijaribu kupambana, ingawa amesharuhusu bao moja katika mchezo. Katema naye amekuwa akitema cheche, ambaye amelenga lango. Azam amepiga mawili, moja ni goli. Hao Horseed hawajapiga hata moja. Yale ambayo amekwenda nje ya lango ni 3-4, kona ni 2-3. Half time ndo kama hivyo, Horseed 0 Azam 1, aggregate ni 1-4. Kandanda imeshaanza kipindi cha pili, mkondo wa pili, raundi ya awali kombe la shirikisho barani Afrika. Anamkanyagia vizuri back pass Shakunda. Abdul Karim Mohamed bado anapambana sasa. Ibrahim Mohamed anajaribu kumwekea pembeni kule, Ahmed weka cross nzuri, cheza vizuri kabisa ile Ibrahim Nur. Chigonyo huko chini, Lusajo anajaribu kuweka mbele huku, kazi yake amekuwa akisukuma timu juu, anaiomba po Katema, ameshawekewa Katema, weka cheche ndani kule, nafasi sasa Ismail Aziz Kada, cheza goalkeeper diving nzuri, anaondosha Omar Kale, bado boli liko uwanjani. Kona Abdurrahman Jima alitafutwa vizuri sana.
Idi Selemani, Idi Nado weka pembeni, anaondolewa kwa pale. Abdi Karim Muhammad jaribu kuweka ndani kule, Matias Chigonya kwa kujimwamba fai, kwa kujidai dai, mabadiliko, anakwenda Shakunda Anwar, Shakunda anakwenda nje, naona yuko pale Idi Nado anampenyezea katika nafasi sasa, Poka Tema cheza goalkeeper Abdirahman Jama. Salma Abubakar Salum Sure Boy anapiga pasi ndefu ya kumtuma mtu sasa, ni Idi Nado Yena kale. Mwamuzi Malong asema acha ujanja ujanja, nimekuona umeunawa mpira huo. Salma Abubakar Sure Boy anaweka pasi tamu sana ile, strawberry pass. Wadada weka cross ya chini chini na mkuta katika nafasi ile, bado Idi Nado, Idi Nado babatiza kona, washaanza Wadada ananyunyiza cross na mcheza goalkeeper Abdurrahman jaribu kuweka kule, Chigonya anaipoza tu, ana wasiwasi. Wenyeji Horseed hawana bao. Farhana anakwenda nje, anaingia Adan
Obilal, Obilal. Rasta huyu hapa. No foul, no foul.
Salma Abubakar Sure Boy inapigwa pasi ndefu hivi ya kutumwa Idi Nado, mpira una t offside, anakwenda kucheza sasa goalkeeper Matias Chigonya. Ibrahim Nur ameshatuma pasi, imefika. Acha tuone kama vijana wa Horseed watafanya vyema. Inatafutwa, cheza goalkeeper Matias Chigonya pembeni sasa kumtafuta Ali Ahmed Ade. Ade naye ataitambaliza wapi? Kabumbu ile inawekwa cross na kwenda kwa Matias Chigonya kama hataki tu. Ismail Aziz Kada, Bruce Kangwa Kada, mfungaji wa bao pekee mpaka sasa, amekwenda amezolewa zote, ni foul.
Mabadiliko wa Azam FC, Ruben Lianga na mchezaji jezi nambari 24 11 Ismail Kader.
Ali Ahmed Ade jaribu kuwekewa sasa katika njia Ahmed Mohamed. Ahmed bado kutoka katika eneo, bado ni Ahmed, kuna mali ile sasa. Ahmed ngome inakataliwa, jaribu kucheza Nur Ibrahim Nur nyuma, acheni janja janja vijana. Ibrahim Nur, goal kick.
Abubakar ameingia mchezaji jezi nambari 27 Salim Abubakar in by jezi namba 27 Mudathir Yahya Abbas.
Idrisa Mbombo sasa, Ayubu Lianga ameshaingia ndani ya penalty area, atoa ndani kule, anaikosa Idi Nado, kona. Ilikuwa ni cross nzuri sana ya Ayubu Lianga, ikamvuka Idris Mbombo. Idi Nado akaipata, akakontrol, akaachia kwa ulinzi sasa katika eneo lake. Idi Nado anajaribu kuweka ndani kule, anakutana na Mudathir Yahya Abbas. Omar Abdul Karim Muhammad anarukia pembeni sasa katika njia Ahmed Muhammad. Ahmed weka cross ndani, mpira umeshatoka kwenye goal line, goal kick. Idris Mbombo amewekewa pasi sasa, Bruce Kangwa, Amarusi ni offside, anakwenda kurusha Kangwa Bruce, Mudathir Yahya Abbas, Bruce Kangwa yena Mudathir Yahya,
Dakika 4 zimeongezwa.
Mudathir Yahya anamwekea nafasi sasa, Bruce Kangwa ka cross, Idris anakutana nayo sasa, Katema Lo, mpaka mzuzu aliokuwa nao kwenye kidevu umecheka. Paul Katema alikutana na mali ile. Ayuba anakuna nywele zake zile. Idi Naldo anapunguza mtu sasa, ni Mudathir Yahya Abbas anaswitch upande wa Ayub Lianga. Ayub gogesha mwamba pale, wakati Idris Mbombo ndani. Ayub Lianga aliamua kupiga mwenyewe, kaende kagonga mwamba ule. Wanao nafasi ya kusonga raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho la shirikisho barani Afrika. Mudathir Yahya we alimchungulia goalkeeper Abdi Rahman akainyunyiza za nyongeza kutoka kwa mwamuzi Ayman Hussein. Anapoteza Mudathir Yahya, mechi imemalizika. Azam anakwenda raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports aggregate 1-4, akifurahi kwamba haikuwa mbaya sana. Wakati huo ni mashuti yako 7, 4 kwa Horseed, 3 kwa Azam, yale ambayo yalikwenda nje ya lango shabaha Azam Complex.